Kuweka jiwe la msingi la bandari yetu ili ijengwe, biashara baina yetu na nchi jirani zifanyike kwa ufanisi mkubwa. Tunafanya hivyo kwa sababu tunataka kuirejesha Kigoma kuwa kitovu cha biashara. Na ndio maana mambo mengi tunayaleta sasa hivi Kigoma. Tunajenga bandari, umeme wa kutosha tunaleta sasa Kigoma ili watu waweze kufanya biashara vizuri, wawekezaji waje na mambo mengine. Lakini nataka niwaambie, nimekagua bandari, maendeleo yanakwenda vizuri, lakini wakati naingia sikufurahishwa sana na sura niliyoiona wakati naingia. Na kwa maana hiyo nimeteta na waziri wa uchukuzi na mawasiliano, kwanza wawasaidie TARURA kuijenga barabara ile inayoingia. Lakini la pili, sikupendezwa na vibanda nilivyoviona, na kwa maana hiyo kuna haja ya uongozi wa mkoa na wilaya hii kuliangalia hilo eneo, washirikiane na wataalamu kufanya ramani itakayopendezesha eneo hili la biashara kuingia bandarini. Ombi langu kwenu wafanya biashara wa eneo hili, tukubaliane na yale yatakayokuja kufanyika, kwa sababu maendeleo ni lazima kuharibu kwanza, si ndio? Kwa hiyo itabidi lazima tubomoe vibanda vilivyopo, tufanye ramani mpya, alafu soko litakalokubaliwa lijengwe, alafu wale wale walioondoshwa warudishwe kwenye soko. Kwa hiyo wakati mimi nakwenda kutafuta fedha za kujenga eneo hilo, naomba nanyi mwanze kujipanga sasa kupitia umoja wenu wafanya biashara, mkubaliane na wilaya jinsi patakavyotengenezwa hapo, ili mtu akitoka bandarini kuzuri akute na wafanya biashara wamekaa pazuri, wanapita barabara nzuri na biashara ziende vizuri.